Wow, what a beautiful punch from bodyguard, outstanding bodyguard Kipala aka Frank. Nafikiri kwamba wote mtakuwa wameelewa uwezo wa bodyguard Frank. Sio kwamba alikuja na ndege tu, bali hata martial art ipo. Nafikiri kwamba hii ni salamu kwa Mzaishana kwamba bodyguard aliyeletwa kipindi hiki sio wa mchezo mchezo. Lakini I think that everyone have enjoyed this scene because it was the most extraordinary action scene. Lakini kitu ambacho nafikiri kwamba umeenjoy zaidi ni namna ambavyo Kipala au Bodyguard Frank ana uwezo wa kukwepa na kupeleka ngumi zile jiwe ambazo wengi walikuwa wamezimisi kwa muda mrefu kutoka kwa Mr. Boyka. Lakini this time nafikiri kwamba utakuwa umeona kwamba Bodyguard Frank sio tu kwenye masuala ya mental, yuko vizuri pia kwenye masuala ya kutumia mkono. Lakini kipi ambacho unafikiri kwamba kitakwenda kutokea episode ya 9? Kwa sababu huyo jamaa aliyepokea kipigo kutoka kwa Bodyguard Frank lazima atawapelekea taarifa wahuni wenzake, so to expect tu mambo yatakuwa makubwa episode ya 9. But this time I hope you will like this video, comment this video and share and subscribe, and let's go. What is going to happen after this question asked by Kipara? Nafikiri kwamba Bodyguard Frank amemuuliza swali moja ambalo nimelipenda sana Hanifa. Unajua siku zote huwezi kufanya kazi ambayo hujui inahusiana na nini. Huwezi kulinda kitu ambacho hujui hicho kitu kinalindwa kwa sababu gani. Sasa Frank amekaa akatafakari akaona hapana, hii ni vema kama nitamuuliza madam kwamba ni kwa nini Jenny anawindwa na hao majambazi, ni kipi ambacho alikifanya. Sasa mama amekwepa hili swali. Nafikiri kwamba ninaweza nikawa nina majibu baadhi, lakini sina imani kwamba yatakuwa ni ya kweli, lakini kupitia comment nafikiri kwamba tutaweza tukajadili kuhusiana na kipi ambacho mama anakificha, ni kwa nini Mzaishana anamuinda sana Jenny. Unafikiri kwamba Jenny ana password ya mali ambazo zimefichwa bank? I think that it is not possible. Sasa ni kipi ambacho Jenny alikifanya ambacho kinamfanya awindwe na Mzaishana? Kipi ambacho kinamfanya Jenny atafutwe na majambazi? Nafikiri kwamba ametukosea sana Hanifa kwa sababu alitakiwa kumpa majibu Bodyguard Frank ili Bodyguard Frank ajue anaongezaje umaridadi katika kumlinda Jenny. Unajua amekosea sana kuacha kumwambia Bodyguard Frank ukweli kwa nini watu wanamuinda Jenny. Maybe angemweleza ukweli, huenda Mr. Bodyguard angejua ni kwa kiasi gani anaweza akaongeza nguvu ama ni kipi akifanya ili kuweza kuua kabisa mzizi wa fitna, ili aweze kuondoa kabisa vikwazo vyote ambavyo vinampelekea Jenny kushindwa kusoma kwa amani. So Mr. Kipala alikuwa sahihi kabisa kuuliza hivyo na alikuwa na haki ya kujua Jenny ana tatizo gani, ni kwa nini anatafutwa na hawa majambazi, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukajikuta unalinda kashetani bila kujua. Yani mwisho wa siku unalinda shetani, yani unamlinda shetani hivi imekaaje? So nafikiri kwamba Jenny alitakiwa afahamu pia ukweli huu, lakini pia Kipala ama Bodyguard Frank alitakiwa kujua ukweli huu, ni kwa nini Jenny anawindwa. Lakini pia ni mara kadhaa tumeona kwamba Jenny anamchukia sana Mr. Bodyguard Frank, lakini at this time nafikiri kwamba tayari kama umeona kuna kama mabadiliko fulani hivi, Jenny ameanza kumuelewa Bodyguard Frank, kwa sababu mara ya mwisho Mr. Bodyguard akisema kwamba unatakiwa ufanye hiki, Jenny kutekeleza ilikuwa ni swala gumu. Anyway, like, comment, share video hii and subscribe. Now twende tukaangalie kuhusiana na kitu ambacho nimekuchambulia kwa muda mrefu sana na nimekuletea kitu ambacho kimechambuliwa tayari. Sasa unajua kuna kosa ambalo Sala analifanya. Madam Sala alitakiwa kuwa mwazi kwa mchumba wake, I mean Mr. Bodyguard Frank, kwa sababu Bodyguard Frank he is mentally fit, lakini pia physically fit, yani yuko vizuri kwenye kutumia akili, lakini yuko vizuri kwenye kutumia nguvu. So nafikiri kwamba anachokifanya Sara ni kutokumwamini Bodyguard Frank, wakati anajua kwamba hili tatizo linahusiana na Mzaishana, lakini pia Mzaishana ni adui mkubwa wa Bodyguard Frank, japokuwa hawajawahi kukutana, lakini kama angemweka wazi Mr. Bodyguard Frank ya kwamba kuna kamzee kanamsumbua, I mean kamzaishana, kanataka kumuoa, sasa kameweka vikwazo nyumbani kwao, maisha yamekuwa magumu, kanataka kuchukua nyumba ili mradi tu aweze kukubali kuolewa na kenyewe, lakini ameshindwa kumuweka wazi Mr. Bodyguard Frank. Nafikiri kwamba unaweza ukaona kwamba is this true love Or false love? Kwa sababu kama ni true love lazima ukweli uwepo, yani uwazi lazima uwepo. Sasa kwa kuwa wote tunajua kwamba Madam Sara anampenda Kipala, maybe alitakiwa kufunguka everything kwa Mr. Kipala, amwambie shida zake zote, kwa sababu shida zake ndo shida za Kipala. So kwa nini amemficha Bodyguard Frank? I think that Mr. Bodyguard anaweza akaanza kufikiria vitu vingine vya hovyo kabisa kwamba maybe Madam Sara bado hajamwamini, bado hajamuelewa. So kitu kama hicho hapo, nafikiri kwamba Sara alitakiwa kukijua kabla ya kufanya maamuzi ya kuacha mawazo yatawale zaidi fikra zake kuliko kumweleza ukweli mchumba wake ama mtu ambaye anampenda, I mean Mr. Bodyguard Frank. Sasa mwisho wa siku tumeona ni kwamba Mr. Frank, I mean Bodyguard, alimfuata mama bila kujua kwamba ni mama yake, na Sara akamuuliza, "Vipi mama, shida nini? Mbona unalia?" Mama akamwambia, "Bwana mtoto wangu sijui kaelekea wapi, hii ni siku ya pili sijamuona nyumbani." Mwamba akamuuliza, "Mtoto wako anaitwa nani?" Mama akasema anaitwa Sara. Mjomba akachanganyikiwa. Sasa angalia jinsi ambavyo mambo yanakwenda kuwa mabaya, kwa sababu mara ya mwisho alikutana naye. Sasa hapo kuna kitu ambacho kinakwenda kutengenezwa. Hebu nisikilize kwa umakini ninachokimaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinakwenda kutengenezwa ni kwamba Mr. Bodyguard ataanza kujiona mkosefu, kwa sababu mara ya mwisho aliweza kukutana na Sara na aliona kabisa kwamba Sara hayuko kamilifu, yani hayuko na ule utimamu wa mwili au wa akili, yani kiufupi ni kwamba ana stress, lakini hakuweza kulijali hilo, akamwacha aondoke. Sasa leo amepata taarifa ya kwamba mwamba ama binti hayupo siku 2, na moja kati ya vitu ambavyo vitamuumiza sana Mr. Bodyguard Frank ni kushindwa kujua hali ya Sara pale tu alipokutana naye akashindwa kumsalimia vizuri, wakati ambao Sara alionekana kuwa na stress. Nafikiri kwamba tuache kwanza haya nao twende tukaangalie kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Pasali. Nafikiri kwamba Pasali anatakiwa kujua kwamba sister yake Anastasia amechagua maisha anayoishi kwa wakati huu, so there is no need to force her. Unajua kwenye maisha siku zote kila mtu anapenda kuishi namna anavyotaka aishi. Sasa ukijaribu kuangalia maisha anayoishi Anastasia pamoja na braza yake ni maisha ambayo ni tofauti sana. Braza anataka kuona Anastasia anaishi kama mwanamke kwa sababu yeye ni msichana, na tumeona amemletea mwanaume Muhina ili aweze kumuoa, lakini binti hataki kabisa kuona hiki kitu kinatokea kwa sababu anapenda kuishi kisela, anapenda kuishi maisha ya kiume. Sasa nafikiri kwamba Mr. Pasali anatakiwa kumwelewa dada yake kwa sababu mwisho wa siku atakuja kujikuta anaharibu zaidi kuliko kujenga. Yani kiufupi ni kwamba anatakiwa amwache dada yake. Maybe kuna siku dada ataona kweli nilikosea, mimi ni mwanamke, natakiwa niishi kama mwanamke, sio vema kuigiza ama kuishi kama mwanaume hali ya kwamba nina vinyanya mshenzi. I'm sorry, sio vinyanya mshenzi, but I think you know that. Lakini kitu cha kipekee zaidi ni kwamba Mr. Pasali anatakiwa amwache dada yake aishi maisha anayotaka, na kukuambia tu kwamba episode ya 9 itakwenda kuwa